Kuhusu Mheshimiwa Halima Mdee alikamatwa na kuhojiwa. Sidhani hata kama aliwekwa ndani. Alikwenda eneo la kupigia kura akazuia watu kupiga kura. Na sababu zake si tuliziona ni za kihuni zaidi, kwa sababu alichokisema ni kwamba kwa nini watu wana mabegi. Yaani aliona mtu amevaa kabegi kake akapiga mayowe kwamba uchaguzi usiendelee kwa sababu tu ameliona begi. Lakini hata waandishi hapa naona mna mabegi na mko kazini. Lakini watu leo walikuwa wanapiga kura. Ukishapiga kura unaendelea na kazi ya kawaida. Wapo watu wamesafiri kutoka mikoani kuja kupiga kura kwa sababu walijiandikishia hapa. Wakimaliza kupiga kura, mtu anakwenda kituo cha basi au sehemu nyingine kwa kadri ya usafiri unavyomruhusu, anakwenda huko alikotokea. Sasa kumpiga marufuku mtu asiwe na begi ni kitendo ambacho ni cha kihuni. Lakini uhuni ulienda zaidi alipofikia mahala akajitwalia madaraka ambayo hana. Yeye si sehemu ya tume kuzuia kwamba watu wasipige kura. Hicho ndio kilifanya achukuliwe pale kwa ajili ya kupewa elimu na wakati fulani kuonywa kwamba hayo unayofanya hayamletei heshima wala hayamjengei taswira ile chanya ambayo watu wangetegemea kwa mgombea wa kiti hicho cha ubunge. Ambapo upigaji wa kura maeneo mbalimbali ulianza saa 1 kamili asubuhi. Tumeendelea kusimamia na kufuatilia kwa karibu sana namna wananchi walivyoendelea kujitokeza, walivyopokelewa na wawakilishi wa tume ya uchaguzi ambao wako chini ya wakurugenzi ambao ni wasimamizi wakuu wa uchaguzi kwenye manispaa zetu za jiji la Dar es Salaam. Wote kwa pamoja, kila mmoja ametimiza wajibu wake. Kinachoendelea sasa, vyumba vimefungwa ile saa 10 kamili, tukiwa hatujapata changamoto pia kubwa. Na sasa uhesabuji wa kura unaendelea katika vituo hivyo. Swala la ulinzi na usalama, niseme tu kwamba uko vizuri. Ninawashukuru wadau wote mkiwepo ninyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abubakari Kunenge ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini wajumbe wote kutoka vyombo ngazi yetu ya kanda kwa namna ambavyo tumefanya kazi kwa pamoja. Nishukuru kamati pia za usalama za wilaya ambao ziko chini ya wenyeviti waheshimiwa wakuu wa wilaya zote 5 zinazounda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikishana, tumeendelea kutembea pamoja, tumeendelea kulifanya zoezi zima hili likawezekana kufanyika katika hali ya amani na utulivu. Niwashukuru pia wadau mbalimbali tunao wenzetu wa kupitia tasnia ya ulinzi binafsi, tumekuwa nao mwanzo mwisho. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja, lakini wakuu wa vyombo niwashukuru kupitia kwa Afande Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kwa namna ambavyo aliwashirikisha na wao wakatoa sehemu ya askari wao wa kushirikiana pamoja nasi. Hili tulisema ni letu sote. Amani ya Tanzania sio ya mtu mmoja, inashirikisha wadau wote wanaopenda amani. Na niseme tu kwamba kazi hii imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Kilichobaki sasa ni uhesabuji wa kura ambazo bila shaka sasa zitakwenda kutoa nani kashinda nani kashindwa. Niwaombe wa Tanzania wanaoishi Dar es Salaam waendelee na hiyo hali waliokuwa nayo ya utulivu, ya kuvumiliana. Mnaposhindana lazima mtegemee kwamba kuna mmoja atashinda, mwingine atashindwa. Na wawe tayari kama viongozi mbalimbali walivyosema kwamba wakubali matokeo yatakayotokea, kwa sababu ndio maamuzi ya wananchi kupitia sanduku la kura. Hakuna anayejisimika mwenyewe, unasimikwa kwa ridhaa ya wananchi ambao umeuza sera kwao, wakakupima, wakiona unatosha, basi matokeo ndio yatatoka hayo.